Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku yetu ya pili, siku yetu ya nne, siku yetu ya nne, siku ya leo, siku ya Jumatatu ni siku yetu ya nne katika huduma yetu hii ya maombi ya kufunga na kuomba ndani ya siku 7, na leo ni siku yetu ya nne kupitia madhabahu hii ya Safari ya Injili East Africa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niseme tu kwamba neno letu la leo linalotuongoza linapatikana katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 kuanzia na ile aya ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika siku ya kwanza tulikuwa na neno la Mungu jingine, siku ya pili tulikuwa na jingine. Siku ya kwanza tuliongelea habari ya kitabu cha Yoeli 2:25 ambapo anasema nami nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na tunutu na madumaru na palale. Lakini siku ya pili tukaenda pia katika kitabu cha Kutoka 14:13 mpaka 16, napo tukasema kwamba simameni mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania ninyi na nyinyi mtanyamaza kimya. Na siku ya tatu ambayo ni siku ya jana tukaangalia katika kitabu cha Nabii Isaya 61 kuanzia aya ya kwanza aliposema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Alafu pia leo ni siku yetu ya nne ambapo leo tunatumia kitabu cha Ezekieli 37 ambapo Mungu alimwambia Ezekieli, mwanadamu, tabiria mifupa hii inaweza kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ezekieli akamwambia, wewe Mungu ndiye unajua. Basi Ezekieli alipotabilia ile mifupa iweze kuwa hai, basi mara ghafla nyama zikaanza kuingia kwenye ile mifupa ambayo ilikuwa ni mikavu sana. Mara ghafla mishipa ikaingia, mara ghafla damu ikaingia, na mara pumzi ikaingia, na ghafla mifupa ile ikawa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo neno letu ambalo linatuongoza katika maombi yetu siku ya leo katika huduma yetu ya nne, leo tutatumia Ezekieli 37. 37. Nikueleze labda kwa nini Ezekieli 37. Nataka nikujulishe kwamba mama yangu ama baba yangu, kwamba lazima kuna mahali ilifika, kuna watu waliuona uchumi wako umefanyika kama vile mifupa mikavu. Wakati mwingine huenda hata ni wewe mwenyewe ulihisi kwamba imekuwa ni mifupa mikavu. Jinsi ambavyo unaona uchumi umekufa, jinsi ambavyo una biashara inavyolegalega, jinsi ambavyo unaona mambo yanavyoenda, unaona imekuwa kama vile mifupa mikavu. Maana wapo watu ambao walifikiri kwamba biashara yako ndio imekufa na haitakuja kuwa hai tena. Jinsi ambavyo mifupa ilivyokauka kwenye lile bonde, hakuna mtu ambaye angeweza kuamini kwamba inaweza kuja kusimama tena ikawa na pumzi na ikaweza kutembea. Kama vile jinsi ambavyo biashara yako imeonekana kwamba haiwezi kuja kuinuka tena, nataka nikwambie kwamba ifike wakati tabiria uhai wa biashara yako nayo itakwenda kuinuka. Kama jinsi ambavyo uchumba wako umekufa, kama jinsi ambavyo ndoa yako imekufa, kama jinsi ambavyo afya yako imekuwa ni ya mgogoro na watu wanasema huyu ni kupoteza tu maisha, huyu ni wakufa tu. Maana sasa hali aliyofikia ni mbaya mpaka wauguzi wanaokuhudumia wamefika mahali wamekata tamaa. Lakini pale ambapo wanadamu wamekata tamaa na kuona ni kama vile mifupa mikavu kwamba haiwezi kuwa tena hai, yuko Mungu aliye Alfa na Omega, yuko Mungu aliye mwanzo na mwisho, ambaye yeye haijalishi mifupa imekauka kiasi gani, haijalishi ulizalauliwa namna gani, haijalishi watu walikutazama kwa namna gani, lakini bado yeye anaweza kukupa nguvu na akakufanya ukaweza kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mifupa mikavu aliyoonyeshwa Ezekiel, alitabiria ikawa hai. Mara ya kwanza kabisa anatabiria, inaingia uhai wa nyama ndani yake, inaingia damu na mishipa, inaingia mifupa, kwenye mifupa yake kunaingia nyama, kunaingia mishipa, alafu inaingia damu. Anaambiwa, je, unafikiri pumzi inaweza kuingia? Hebu mwanadamu, tabiria kutoka pembe zote, upepo wa mashariki, upepo wa magharibi, kusini na kaskazini, uingie. Mtumishi wa Mungu anatabiria, upepo unaingia.
Mifupa iliyokuwa mikavu kabisa inaanza kujongea, inaingia pumzi, inaanza kujongea, inapiga hatua, inakuwa hai. Tabiria mema kwenye ndoa yako mama yangu, tabiria mema kwa watoto wako wanaosoma. Mtoto anasoma, usimkatie tamaa bila kujali kwamba anapata sifuri kila siku, bila kujali kwamba shule haimpendi, bila kujali kwamba ni mvivu. Tabiria mema kwenye elimu yake kwamba huyu atakuwa kichwa na wala si mkia. Sema neno kupitia hizi siku 7 anakwenda kuinuka. Na mimi nakwenda kusimama pamoja nawe kupitia maombi haya siku zetu 7. Nitasimama kuhakikisha wanao watasoma, na kama ilikuwa ni mifupa mikavu kwenye elimu yao, elimu yao itasimama. Nitasimama kuhakikisha kwamba familia yako inaingia katika afya iliyo njema, afya inayotembea ya migogoro kwenye familia yenu, magonjwa ya kulisi kwenye ukoo wa kwenu inakwenda kuwa ni mwisho sasa. Haleluya, haleluya. Maana inafika mahali kwamba kuna watu wamefika mahali jamii imewadharau, majirani wamewadharau, maana wanaonekana kwamba hawa ni wamasikini tu siku zote. Haitafika mahali utakuja kuwa matajiri. Na wewe mama yangu umeshajikatia tamaa kwamba mimi siwezi kuja kwa mimi biashara zangu ni hizi hizi tu ndogo ndogo za 10,000, 5,000, 2,000, shilingi 500. Sitaweza kuja kufanya mabiashara ya malaki. Sitafanya biashara ya mamilioni. Mimi sina uwezo. Kwanza mimi nilishia tu la 7. Kwanza mimi nilishia tu form 4. Sikia nikwambie, haijalishi mifupa ni mikavu kiasi gani, haijalishi elimu yako ni ndogo kiasi gani, haijalishi mtaji wako ni mdogo kiasi gani, lakini Mungu anafanya maajabu kwenye maisha ya watu. Mungu anatenda muujiza ambao mwanadamu hawezi kufikiria kabisa, hawezi kutazamia kabisa. Mungu anajitwalia utukufu kupitia huo. Hakuna mtu ambaye alidhani kama katikati ya jangwa wana wa Israeli wanaweza kupata maji na chakula. Hakuna ufikiria kwamba katikati ya bahari ya Shamu kwamba watu hao wanaweza kupata njia. Hakuna mtu ambaye alifikiria kwamba Lazaro aliyekufa siku 4 kwamba Yesu anaweza kwenda kumfufua, lakini bado Yesu alimfufua. Bado Mungu alitengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu. Bado Mungu alinyesha mvua ya mikate. Bado Mungu alitengeneza maji katikati ya mwamba aliyokauka sana. Nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie baba yangu, nataka nikwambie kijana mwenzangu, asubuhi ya leo kupitia huduma hii ya siku 7 mahali hapa, kupitia safari ya Injili East Africa, kwamba kipo kitu ambacho kinakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Iko nguvu ya Mungu ambayo inakwenda kupita kwenye maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nikutakie wakati mwema, nikutakie huduma njema, nikutakie na mfungo mwema. Hii ni safari ya Injili na mimi ni Godfrey Steven Benardo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukitaka kufuatilia huduma hii, ukitaka kufuatilia masomo haya kwa urefu zaidi, ingia channel ya YouTube, ingia YouTube, andika Godfrey Benardo ama andika Safari ya Injili TV, utapata pale masomo haya yakiwa yanaendelea. Ama jiunge nasi kupitia WhatsApp group, tuma majina yako na kuniambia neno niunge kupitia namba 06 54 45 74 70. Asante, Mungu akubariki na kwaheri.